Zainab, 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 Zainab.
Aisha! Aisha! Njoo sasa hivi, nakwambia njoo sasa hivi. Yaani wewe ni kunifanyia mimi hivi? Wewe kunifanyia mimi hivi Aisha?
Dada, mbona una jazba sana? Karibu ndani.
Nakwambiaje? Yaani bora tukose wote. Kama umetumia njia zako za ushirikina ili mimi nishindwe kuzaa, nakwambia bora tukose wote kuliko mimi nikakubali. Nakwambia bora tukose wote.
Doto, unalia? Nini kimekusibu? Niambie, nitakusaidia ndugu yangu.
Zito. Yaani nimegundua yani Pili ndo chanzo cha matatizo yote. Yaani Pili yeye ndo matatizo na yeye ndo msababishaji wa matatizo ya Zainab.
Mke wako. Sasa hii inawezekanaje na sio Aisha?
Yeye nilimsikia akimwambia kaka yake Jabiri kwamba yeye ndo amehusika na matatizo yote. Yaani najiuliza naanzaje kumwangalia Kasimu au namtazama vipi mimi? Mbona pia anifanya vitu vya ajabu, vitu vya kishenzi, anafanya naumiza moyo wangu. Kwa nini?
Wewe unachosema ni ukweli Doto? Sasa sababu ni nini mpaka Pili ahusike? Yaani shida ni nini? Mbona ni mbali mbali kabisa?
Sababu yenyewe anaodai kwamba imemchoma na kumuumiza. Kwa nini Zainab ameshika ujauzito kabla yake yeye?
Nimeyakanyaga tena.
Kasim, mbona usemi chochote? Au na wewe pia unataka kunipa hizi tuhuma? Nimeelewa sasa. Najua ukimya wako unamaanisha nini. Ila kumbuka mimi siwezi kufanya kitu chochote kile Zainab. Hajawahi kunikosea.
Aisha, mpaka sasa sielewi chochote. Kichwa changu kina mambo mengi. Kinaweza taki kabasti hapa nilipo. Kwa naomba uniache kwanza.
Najua kila kitu. Hujanioa kwa mapenzi, kwamba unanihitaji, unanipenda, hapana. Ulinioa kwa sababu mke wako kipenzi ameshindwa kukupatia mtoto, si ndio? Ila yote tisa nikaamua nivumilie kwa kuwa nilikuwa nakupenda kweli. Ila hata ujali, usamini. Ila tu nakuomba ukae ukijua kwamba siwezi kumuumiza Zainabu kwa vyovyote vile, kwa sababu najua yule ndio moyo wako.
Hebu nyamaza. Usije kusababisha pressure bure, ukazua tena mambo mengine ambayo hayapo. Naomba niondoke kwanza, baadaye nitarudi.
Wewe mbona haraka hivi?
Ndugu yangu, mimi hapa nishatimba.
Hebu tulia kwanza unielekeze vizuri.
Kutulia siwezi. Yaani hapo kutulia ndo changamoto. Kwa sababu mimi hapa napotakiwa sasa niondoke muda huu. Yaani nikwambie tu kwamba shida imemkuta mwanakijiji. Nguo zote chani chani. Mimi hapa nimecheza mchezo wa hatari ndugu yangu. Sijawahi kuona. Na kitu ambacho ukijui sasa, naenda Morogoro, kurudi sio leo wala kesho. Naomba tu cha msingi niombee msamaha kwa Zainabu na Aisha. Ile utakuwa umefanya jambo la msingi sana kuliko yote.
Msamaha na unatarajia kurudi lini?
Kurudi hapo mimi ndo sijui, kwa sababu hapo mdomo wangu ndo umeniponza. Mdomo uliponza kichwa, sasa mimi umeponza mwili mzima. Sikia nikwambie. Twende hivi stand, nitakusimulia kila kitu. Twende.
Hivi wewe una ushahidi gani?
Haina haja ushahidi. Wewe unamtetea Aisha kwa sababu kipo unachokitegemea na mimi hicho kitu nimekipoteza.
Kamuua una ushahidi gani? Na ni nani alikwambia kwamba huyo kamuua? Hayo maneno umeyapata wapi? Zainabu mke wangu, toka lini ukaanza kuamini imani za kishirikina? Kwamba umerogwa na mimba ikatoka na ukaamini?
Zito ameniambia kila kitu. Aisha mkeo ni mshirikina na yeye ndo alosababisha mimi kupoteza mtoto wangu. Kama mara kwanza amenipa taarifa kuwa wewe umeoa na umeoa kweli, kwa nini kwa hili nisimwamini? Kasimu, Zito ni mbea tu, lakini anayoyasema yote ni ya kweli. Kwa hiyo hata hili ninamwamini pia. Ila kumbuka, Mungu analipa hapa hapa duniani. Nenda kamwambia asante na amefanikiwa.
Vipi tena jamani? Bado tunaenda usiku usiku. Kuna nini?
Da, Bwana Kasim, tukawa tuna mazungumzo kidogo na wewe.
Kasim, samahani sana. Ila hata sijui nianzie wapi.
Anzia hapo hapo tu. Mbona atatuelewa?
Kasim, kiufupi tu, naomba kesho tukutane serikali za mtaa.
Zainabu, umefuata nini hapa? Umekuja kunihukumu tena? Ila kiukweli mimi siku ya leo sipo vizuri kabisa. Sitaji maugomvi na wewe. Nataka uniache kabisa.
Aisha, mimi leo sijaja na hayo kabisa. Kwanza kabisa naomba samahani. Naomba samahani kwa kila kitu. Nimefanya yote yale kwa sababu sikujua ukweli. Ila nimeshaujua ukweli sasa. Aliyofanya haya yote ni rafiki yangu ambaye nilikuwa namuamini sana. Kilichonileta hapa ni kukuomba samahani, pia kujua tu hali yako.
Pole. Na baada ya hayo yote, mmechukua hatua gani?
Mpaka sasa mtuhumiwa ameshakamatwa jeshi la polisi.
Tunasubiri siku ya kwenda mahakamani tu ndio kilichobaki.
Mama. Oh. Mama.
Zainab, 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 Zainab.
Asalamu alaikum. Awali ya yote tunashukuru msiba umepita salama. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu, hatuna wa kumlaumu. Huo msiba ushatokea na msiba wa kwetu wote. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunaomba kuwapa nguvu wazazi na mume wa marehemu. Marehemu kaondoka kamwacha mtoto. Sawa, tumempoteza mama lakini katuachia mtoto. Sasa huyu mtoto aliotuachia ndio iwe kumbukumbu yetu, na tujitahidi sana kumlinda huyu kijana Kasimu, bibie Zainabu, pia kuna dada yake hapo. Jitahidini sana kumlinda huyu mtoto. Faza, ukiwa kama mzee wa familia, nadhani una lolote la kuongea. Pia tusisahau kumwombea dua marehemu na kumtolea sadaka kwa chochote tulichojaliwa. Faza, mimi nadhani nishamaliza yangu, nilikuwa ni hayo tu.
Sawa. Mimi nashukuru wanangu kwa kumpeleka mwanangu amelala salama, lakini marehemu kamwacha mtoto, na mimi sina uwezo kukaa na mtoto kwa kuwa mwanangu kaenda mbele ya Mungu, lakini itabidi Bwana Kasimu awe naye huyo mtoto wa Blessa.
Pole Faza, pole sana Faza. Jitahidi Faza, mipango ya Mwenyezi Mungu.
Najisikia uchungu bwana,
Pole sana Faza, pole sana.
kazi ya Mungu mwana.
Kazi ya Mungu Faza haina makosa. Pole sana.
Hapa nikalikufa mimi kwanza watoto.
Usiseme hivyo Faza. Mpango wa Mungu huwezi kuupangua. Pole sana Faza.
Nakusikia mwanangu, na Mungu amweke pema. Asante mwanangu.
Baba, kwa mimi sina tatizo, kwani huyu ni binti yangu, siwezi kumkataa. Lakini kabla sijatoa maamuzi, itabidi niongee na mke wangu Zainabu, kwa sababu yeye ndo atakayebaki naye na yeye ndo mwenye maamuzi.
Mungu atakujalia, lakini kuna mjadala, sababu mimi sina ziwa. Afadhali mwanangu, unaweza kupata maziwa na mtoto kuachwa, inabidi maziwa.
Pole sana. Pole pole.
Bwana Kasimu, nakuamini.
Pole sana.
Baba, kwa mimi sina tatizo, kwani huyu ni binti yangu, siwezi kumkataa. Lakini kabla sijatoa maamuzi, itabidi niongee na mke wangu Zainabu, kwa sababu yeye ndo atakayebaki naye.
Mungu atakujalia, lakini kuna mjadala, sababu mimi sina ziwa. Afadhali mwanangu, unaweza kupata maziwa na mtoto kuachwa, inabidi maziwa.
Pole sana. Pole pole.
Bwana Kasimu, nakuamini.
Pole sana.
Bwana Doto, Bwana Kasim, nimepokea malalamiko yenu. Vijana wangu hawa watashughulika nalo hilo swala. Sawa vijana?
Sawa kiongozi.
Mume wangu, Nisaidie mume wangu, nisaidie.
Hebu niache. Mafande, fanyeni kazi yenu bwana.
Wewe. Nyanyuka, nyanyuka.
Niachie bwana. Serikali wewe.
Wewe.
Ondoke.
Nyanyuka.
Ondoke, nyanyuka.
Nyanyuka wewe.
Ondoke. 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 Mafande, fanyeni kazi yenu bwana.